Wewe Misomisondo tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Umekujaje hapo?
Tulia hivyo hivyo. Kwa hiyo nyinyi ndo mnajikuta watoto wa mjini, si ndio? Mnamjua huyo? Sasa kabla sijawatawanya ubongo, poteeni.
Karibu. Chumba kilichobaki ndio hiki hapa.
Sawa, ni shilingi ngapi?
Ni 10,000 tu. Ufunguo hapa. Okay, nakutakia siku mwema.
Asante.
Kaka samahani. Samahani kaka, ndo unatoka?
Ya, mimi ndo natoka. Vipi, kuna tatizo?
Na vipi kuhusu mgeni wako?
Mgeni wangu bado amepumzika, na tafadhali naomba usimsumbue. Akiamka ataondoka. Kwaheri.
Oa mwanangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Nasikia jana wewe na Imazeboy wanangu mtaka mfanye tukio usiku. Nasikia mtoto kalewa, mmetaka mle kitoga. Sio unanielewa? Alafu tiketi kama hizo nimeshaelekezeni. Nasikia jamaa kaja na bwana wake, sio mtoto bwana wake, sio mtoto wake, kaja na bomba mwanangu kamweka Imazeboy kwenye shingo. Alafu mimi nishaambieni ujue tikadi kama hizo ujue.
Oh, sikia. Kwanza hizo taarifa kakupa nani mwanangu? Maana tuko wawili tu jana tunafanya ile mishi.
Hivi mwanangu. Yaani mtau mfanye tukio wanangu yani wala kijiji cha hapa hichi.
Yaani chochote mnachokifanya nyinyi mimi nakijua mtaa huu. Mtaa wote ni wa kwangu. Wauni wote hapo wote tunajulikana, wauni wote mtaani hapa tunajulikana wote, tunajua kabisa mtu kichwa kibovu, hichi kichwa kimepinda. Umeelewa? Chochote mnachokifanya wanangu mimi nakijua. Na lazima nitaambiwa. Ila wanangu mimi nishaambia kitu kimoja. Itakuja kuwatokea puani wanangu. Mimi nawaambia ni kweli, usije kuona na mimi nimekaa kijiweni nini ukaona kama mimi ile mwanangu akili zangu ile kama zimepinda fulani. Mimi babu nimesoma kitabu kimelala ujue hapa. Yaani kitabu kimejaa yani. Mimi mpaka mwisho wa siku mwalimu mkuu kanipa mwanangu tuzo ya Bikari. Bikari unaijua Bikari wewe?
Sikia beach boy, mamba afundishi kuogelea mwanangu, nimekufuata.
Ila mwanangu msije mkarudia tena mwanangu mambo kama hayo, mtakuja kulala mwana, umeelewa? Tutakuwa tutajazia mavi tukabadilisha majina hapa. Mwimaze boy tutakuja kubadilisha jina sio muda mrefu mpaka leo kunazungumza vitu vingine ujue. Tunambadilisha jina wewe. Acheni mambo hayo. Mwambie na mwanao. Si unaelewa eh? Itikadi zingatiwe mtaani kwetu.
Shoga yangu, muda mrefu sijakuona.
Wewe acha tu shoga yangu. Si unajua tuna kazi zangu, bize mwingi. Tena nimekumbuka kitu. Pale ofisini kwangu jana amekuja mdada. Ameletwa na mkaka mmoja hivi. Unajua amelewa? Ni amelewa chakali. Sasa cha kushangaza, asubuhi anaamka ananiuliza kuhusu huyo kaka. Kumbe yule mkaka alomleta jana pia yeye mwenyewe amfaa.
Isija kama imfanyia kitu kibaya.
Yaani ni mazito shoga yangu. Mimi na yeye hata hatujui chochote kilichoendelea.
Lakini hata si wanawake tumezidi.
Usiseme hivyo. Hawezi jua kilichomsibu mpaka kufikia hatua hiyo. Kila mtu huwa ana siri zake moyoni.
Nilimkuta akiwa amelewa sana na kuna washikaji ambao walikuwa wanamfuatilia. Kwa hiyo bila kuwepo mimi, basi kitu kibaya kingemkuta. Kwa kutumia akili ya kuzaliwa nikamsaidia yule mwanamke na kumpeleka loji. Na asubuhi ndo nikatoka ndo nafika hapa.
Ila ulipiga lakini. Maana kama amelewa ina maana hajitambui, si ulipiga?
Mimi nimemsaidia tu yule mwanamke kama jinsi ambavyo ningekusaidia wewe.
Hivi wewe una akili kweli? Mwanamke amelewa, imagine mwanamke hajitambui, peace kali. Umefanikiwa kumchukulia loji badala upige, unakuja hapo unaniambia wewe umemsaidia. Wewe una wema gani ndugu yangu? Yaani sisi hapa tuna concentrate wanawake wanatusumbua. Kupata demu inakuwa ni kipengele. Wewe unapata mtoto amelewa, piskali. Yaani hajitambui, unaweza kumfanya unavyojua wewe na asijue ni nani aliyemfanya. Unaenda unamchukulia eti loji, unamwacha analala tu from nowhere. Hivi unadhanishia kwa madhambi ulionayo ni jema gani utatenda we Mungu akusamehe?
Juma, sikia nikwambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha usipende kutumia matatizo ya mtu kama sehemu ya wewe kujipatia faida au kunufaika nayo, kwa sababu hujui wewe kesho ni jambo gani litakufika. Kwa mimi nimemsaidia yule mwanamke bila kutaka chochote kutoka kwake.
Yaani uniambie umelala na mwanamke mpaka asubuhi hujamgusa afu mtu kalewa, si mwanangu umezingua sana. Kwa sababu huyo demu wewe humjui. Yaani mwanamke amelewa. Yaani bora hata ungesema amelewa. Unamwacha. Sasa unategemea nani atakulipa? Au huyo mwanamke anakujua wewe? Eti umemwacha. Basi ungemuibia hata simu basi ufaidi. Umetoa bure, umekuwa malaika. Yaani mwanangu leo umezingua sana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekubali, nimezingua.
Si tunakaa hapa mademu anatusumbua. Juzi tu nimeachwa na mwanamke. Wewe umepata mwanamke amelewa, badala umalize unakuja kwenu. Wewe umemwacha wapi? Nilo jipi uliomwacha mimi nikamwongea.
Shogangu vipi? Maana sio kunipigia simu ghafla. Kuna nini?
Shogangu wewe acha. Babangu nahisi unamjua vizuri. Yaani ananisumbua, ananiambia nipeleke huyo mwanaume. Hata sijui nafanyaje. Na kama unavyojua mwanaume mwenyewe nishagombana naye chacha. Kwa hata sielewi.
Shoga yangu mimi nina wazo.
Wazo gani? Hebu nipe wewe mawazo, maana mimi nimeshawaza mpaka kichwa kimestaka hapa nini.
Yaani hapa cha kufanya tutafute mtu ajifanye boyfriend wako, aje kwenu ajitambulishe, prosesi za ndoa zifanyike. Alafu huyo mtu tunamlipa.
Shoga yangu, huyo mwanaume tutamtoa wapi?
Wewe mambo mengine niachie mimi.
Mama mipango. Sema sawa, ukifanikisha kuhusu pesa sio tatizo, tutamlipa.
Usiwe na wasiwasi kabisa, niachie mimi. Tayamaliza. Nina rafiki yangu ambaye kwao wana uwezo na baba yake akasema atampatia sehemu ya mali endapo tu akiolewa. Ila changamoto iliyokuwepo, alikuwa na boyfriend wake, waligombana wakaachana. Kwa hiyo mimi lengo la kukufuata hapa, nataka uende kwao ujifanye kama boyfriend wake, ila atakulipa.
Okay, sawa. Yani unamaanisha kwamba mimi nijifanye ndo boyfriend wake huyo ambaye wameachana, alafu niende kwao kujitambulisha, then yeye atanilipa, si ndio?
Yeah. Ndio.
Nitafanya kwa sababu tu wewe ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu. Yaani kwa heshima yako tu mimi nitaifanya hii kazi.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo, ila tutapanga siku ili mkutane na huyo rafiki yangu, muongee vizuri, mjue malipo yatakuwaje na mambo mengine yatafuata. Sawa?
Sawa, nadhani hilo halina shida. Wewe utanijulisha tu muda wowote, nadhani nitafika.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Okay, karibu.
Haya, uwe na siku njema.
Na wewe pia.
Shoga yangu, unaongea naye kwa karibia kufika, kwa hiyo jiandae. Bravoo, karibu. Sofia, huyu ndo Bravoo nilokuambia kuwa atatufanyia ile issue yetu.